Karibu tena mtazamaji, kipindi ni Dira ya Mwanamke, ikiwa tunaangalia hizi dhulma za kijinsia. Hapa tunaangazia hususan kupiga ama kupigwa kwa mke ama vile vile mume. Na katika maelezo yake Sheikh Juma Amir ameweza kutufafanulia visa na vile vile kwa nini ama huenda ikawa kunayo sababu. Lakini je, swali likaja pale kwamba je, hata kama ipo sababu, lakini je, huku kupiganwa kunakuwa ni kwenye kustahiki? Na vile vile tukiangalia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa yeye ndio kiegezo chema katika wanadamu sasa hivi, jinsi mwenendo wa maisha yetu unavyofaa kuwa. Na tukianza kulalamika pengine kwa nini mambo haya yapo, ama wengine hata kulichukulia kwamba ni swala la mila, hili lazima hili likokotezwe. Lakini je, iwapo tupo ndani ya Uislamu, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na wake zake pamoja na watoto wake, kuna kisa chochote ambacho kiliweza kutokea kuonesha kwamba huku kupigwa huenda kukafanywa hata kama kwa udogo?
Naam, mara nyingi watu wanarithi vitu aina aina tofauti tofauti.
Naam.
Katika utotoni mimi nilipata kuhudhuria husuma moja, mtu na mke wake wamegombana mteta, wakaelezana yale yanayowatetesha na kufanyaje, akasemwa. Ikatokea mwanamke amwambia mumewe, kama ni mume kweli, hebu nipiga. Manake yule bwana alikuwa ashahamaki. Katika ufidhuli na kutoleana maneno machafu, mke alikuwa ameshinda, alikuwa ni smart sana, wale wanaoitwa mdomo mrefu. Akawa yuwashinda bwana, zikampanda, akatisha kutaka nitakupiga wewe, mimi nitakupiga. Akamwambia, kama mume kweli, hebu nipiga. Likakariri lile, mimi nakwambia wacha maneno mengi, wewe ni mpumbavu, wajisifu tu, kama mume kweli nipiga. Sasa kwa namna mume alivyotukanwa na nini, tukaona kwamba hamaki zimekuwa juu. Akaja, wasemaje? Akampiga, akampiga kofi zuri.
Kofi.
Kuja kumpiga ile kofi, wewe kama mume kweli nipiga uone. Sasa tuliona huyu na yeye ana adhabu nyingine mbadala atamuonesha, akalia.
Atarudisha.
Ushaelewa? Sasa wewe sikutafuta kupigwa huko,
Sihaba amelia, kuna wengine huzimia.
uweze kumtia mori mumeo au umtie mori munteta kweli, lakini mlikuwa mshakuwa sare, yule bwana ashakubali, imbakia ni maneno kubishana, hayakuwa mazuri, lakini wacha tuishie hapo. Akaona huyo amripue yule, kama mume kweli wewe njoo nipige. Kupigwa akaja akalia. Sasa nakupeleka wapi Rahma? Uko ushari majumbani,
Upo sana.
uko ushari. Sharia kama tuna akiba ya jambo ni kwamba hata kama imebidi umpige, hata kama imebidi umpige, usiguse uso na usitumie silaha.
Naam.
Tumekwenda, tumekwenda, tumekwenda mpaka tulilolipata ni kwamba ikiwa ni lazima mwanamke apigwe Kiislamu, basi tumia towel,
Naam. Kipande cha kanga, leso.
kipande cha kanga kile, kama kumuonesha tu wewe kwamba uko chini ya utawala. Ushaelewa? Si kumpiga kumuumiza, wala si usimpige uso. Jambo ambalo Mtume amelisema kabisa halifai ni kutukana.
Kutukana.
Usimtukane mwanamke ikiwa alikuwa ana ila fulani ndio ilokufanya kwamba wewe utukane. Angalia katika mambo yake, akiba ya jambo zuri, tia kiraka pale muishi. Mambo ya kupigana hayakuwa na uwanja katika Uislamu. Nabii Muhammad wakati mmoja, pamoja na kwamba ameona kwamba atowe ruhusa ndogo, maanake walishtaki masahaba, ya Rasulullah, au kuwazuia sisi kutowapiga, wamekuwa wajeuri, wamezidi mara mbili.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ikaja hii basi, msipige uso na tafuteni vitu soft kuwapigia, ile kumuonesha tu kwamba waweza kutiwa adhabu.
Naam.
Lakini akarudi yeye Mtume Muhammad akawauliza wapigaji.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wakati fulani kuna visa viwili.
Amekuja, kulikuwa na bibi mmoja alikuwa ni nasahau ni alikufa mumewe au ni eda ya kuachwa, nimesahau hapa. Lakini alikuwa na eda. Sawa?
Naam.
Mtume aijue ile kadhia. Akapeleka salamu kwa yule mwanamke, au alimwambia mwenyewe kwamba mara hii ukimaliza eda yako, ikiwa utakuwa wataka kuolewa ni shauri. Hajachukua mashauri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwanamke akamaliza eda yake, akaja kwa mtume wake kutaka yale mashauri, lakini akamwambia, lakini ya Rasulullah, pamoja na kwamba nimekuja kutaka mashauri yako, lakini na mimi nakujulisha kwamba tayari mimi nina posa tatu, nishaposwa.
Naam.
Sasa kama utawasikiza hawa au kama wewe utanipa mume, vyovyote vile, almuhimu.
Naam.
Mtume akamwambia, niambie waliokuposa kina nani? Bibi akaanza kuhesabu, akamtaja sahaba fulani, akamwambia fulani, akamwambia huyo hakufai, bakora yake maisha iko kwenye bega tu, ni mtu wa kupiga wanawake huyu, wachana naye. Usikia Uislamu huo?
Naam.
Wachana na mume wa kupiga.
Nimepiga.
Utaenda vizuri?
Sasa huyo mpaka awe anajulikana kama hivi sasa.
Itabidi tuchunguze. Ndio pale tuliporudi kwamba wewe hufai kuchagua. Sio hufai kuchagua, unao waweza kuchagua. Tulikuwa na darasa hiyo ya mambo ya kuchaguana. Hatusemi kwamba mwenye kuolewa hana ruhusa ya kuchagua, lakini akichagua yeye, mathalan kumetokea watu wazima hawajataja mtu, amechagua yeye, amlete kwa watu wazima wake.
Anayo.
Mama, mimi ninamchagua fulani, namuona ni kijana mzuri na hivi na hivi na hivi. Weza kumweleza mzee, maanake mara nyingi watoto wa kike na mama zao ni karibu zaidi kuliko. Naweza kumweleza mzee, waweza kumweleza mzee, waweza kufanya hivi, hili liko na wale wale wasiruke, ikiwa unless ana ila ambayo mtoto wao hawajui.
Naam. Okay.
Ikiwa ana jambo chafu, ana jambo la ila ambalo hawa hawalijui, mtoto wake halijui, watalieleza. Lakini ikiwa na yeye amechagua, wana utaratibu na wao, basi tupe nafasi huyu ulemchagua, tupe wakati kidogo, tutafute habari zake iliko.
Naam.
Halikukatazwa hilo katika Uislamu. Sasa umeona Mtume amekataa yule msichana asiolewe na mume mpigaji. Kwa hivi kusitokee kwamba Uislamu pia wasapoti mambo ya nini.
Bakora.
Ikiwa imbidi hasira zinkupanda, uso usioguse. Usifanye uhasidi ukamtoa jito mwana wa watu.
Na sasa kofi sehemu yake ni uso.
Usipige kofi, tafuta tauli umpige pige mongoni.
Na kwa hii hikma ama pengine haya mambo ya zamani ambapo pia yapo sana katika sehemu za Uswahilini, ilipokuwa kwamba mume ataweza kukuinulia kipande cha leso akutandike nacho, lazima ulikuwa uhisi kweli umefanya makosa, right? Sasa hivi leo tuambie karne ya sasa, tuambie wa mabinti zetu, sio ataona nkambe ni kejeli unamfanyia tia nipige na leso.
Kupigwa kwa leso si kutaka kuvunjwa viungo vyako, ni kutaka kuthibitishwa makosa yako usifanye tena. Liweko lile kwamba mume ni msimamizi, na mpaka umefika hapa watakiwa ngaa kugutushwa, kuoneshwa sharia. Sio watu mkaa tu majumbani, makazini, ukasikia ndege zimpita na minguruma, kwani kuna vita? Waoneshwa tu kwamba zihai. Umeielewa.
Naam.
Halafu tunapata katika diwan, katika sera ya Nabii Muhammad, mtume ambaye amekuwa wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia yako Muhammad iko juu sana, nzuri.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Khuluqin adhim. Naam.
Sawa. Sasa katika tabia zake tuambiwa, katika maisha yake hakupiga mke, hakupiga mtoto hata siku moja, na hakupiga mtumishi. Si kwamba walikuwa hawamuudhi.
Naam.
Ameudhika, ushaelewa. Mtumishi wake mmoja alimtuma, kana kamkuta yuwacheza, ameghaflika kumpata watoto wenziwe pale yuwacheza. Mtume sallam, yule kijana mwenyewe akajigutuka nini, akakimbia kule aliko kuwa ametumwa.
Sasa si kwamba Mtume alikuwa hana uwezo, sasa amekwenda yule atarudi, hata kumtaja tena, akimezea sana.
Mm.
Twenda hivi. Kwa hivi Uislamu mambo ya kupiga piga imeyatoa.
Naam.
Mtume amemkataza mtu kuolewa nane, lao aposa mtu na aje na kilemba, aje na kofia ya vito. Ikiwa ni mpigaji, wachana naye. Swahaba wa Mtume ameambiwa mwanamke huyu ule mtaja huyu hafai, gongo lake halitoki hapa begani, na hapigani na waume, kupiga wanawake tu. Sasa yatakiwa kupelelezwa. Msikia amekwenda kwa Mtume, amepata fikra, pengine yule ingekwenda posa direct, pengine ingemkubali.
Naam. Mhm. Ni kweli, ni kweli.
Sawa.
Naam.
Kwa hivi jambo la kupiga, ingawa matatizo ninayokwambia Rahma, wamekuwa watoto wa kike washari sana, ushari wa hali ya juu uko, kwa sababu si wasichana kidogo ambao tabia ya ndoa na ufuasi wa ndoa hawajui.
Mm. Mhm.
Wana ile kuambiwa kwamba mke na mume wako sawa, mume waja saa 5, yeye waja saa 7. Mume si lazima awe mchafu, basi tu kujifanya ile.
Mm.
Nilikuwa nikiangalia TV kwa kina ndani ya nyumba, katika ndani ya nyumba mume amekaa, amekuja tangu isha, yuko chumbani amngoja mke wake kuzimweta kufanyaje, yeye ana episodi zake mpaka mali. Sasa hao huweza kurushiwa makofi kwa sababu ya dhiki ya mume antoka kazini ankuja mbio Nairobi hapa, kisa cha Nairobi ambapo sasa hivi ni tabu sana kupata masafa kukuruhusu kula nyumbani mchana.
Mhm. Naam. Mhm.
Akayatafuta mume, leo hapana, chips zinichokesha, wacha nikimbie nyumbani, hata kama nitadhikika kidogo, lakini nitapata kitu cha kimaana.
Naam.
Akiingia mkewe atengeza kucha, mshafahamu yu hivi achanua chanua vikucha hivi nini,
Ehe.
hukupika? Wallahi njaa niuma, mimi nimetoka huko. Mi leo sijapika mpaka sasa hivi, ambapo walikuwa watarajia awe amepika kwa sababu watoto wako nyumbani.
Ehe.
Ushaelewa? Kuna watoto wanaokuja dhuhuri nyumbani kwa sababu ya chakula.
Mhm.
Mimi leo sikupika, nilikuwa na kazi ya hina hivi, namngoja nani kufanya maneno ya kipuzipuzi.
Mhm.
Afadhali ingenyamazia hapo, lakini namwambia na sunflower mimi nilikuwa ninakula za kubakisha sunflower, atakampa mumewe. Yatakiwa huyu awe ni mume mtulivu sana.
Mm.
Yule alitoka akaenda zake, yule alitoka akaenda zake.
Ndo harudi tena lunch.
Lakini je, jawabu hizo aweza kunyoshewa mtu mkono anyoshewe?
Ai.
Lao si sharia kuwakataza watu kunyosha nyosha mikono kwa wake zao.
Mhm.
Zimejaa katika fikra za Kiislamu neno halipendezi, lisiweko, na likiweko liweko kama shere tu hivi.
Mm. Mhm.
Kumpiga mtu kwa tauli, hata ukimpiga mende kwa tauli hafi, ushaelewa?
Mm.
Basi na vitu kama hivyo.
Na hii dawa ya hasira nayo Sheikh, kimya chaweza kuwa dawa?
Dawa ya hasira inategemea, ni amri ya Mtume, katika mafunzo ya Mtume.
Mhm. Naam.
Ikiwa ulikuwa umepandwa na hasira, wasema nyamaza. Ikiwa umepandwa na hasira umesimama, kaa chini. Ikiwa unapandwa na hasira umekaa, lala, jinyoshe, na kadhalika na kadhalika.
Jinyoshe.
Katafute maji utawadhe. Ushaona ile shughuli ya kukuburudisha, pengine shetani ataondoka, kwa sababu Mtume amezibashiri kwamba hasira zatokana na shetani.
Mm. Allahu akbar.
Mwanadamu hutiwa pampo na shetani kuripuka na kadhalika.
Mm. Mhm.
Kwa hivi, kwa ajuae dini yake anamwamini Mwenyezi Mungu, huwezi kufanya kitendo cha shetani.
Mhm.
Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan, si niliwaambia msimfuate huyo, ushaelewa?
Shaitan. Naam. Mm.
Kwa hivi mara nyingi ukimfuata linayokuja ni majuto na kadhalika.
Mhm.
Kwa hivi kwa darasa hii kupiga hakuna.
Mhm. Hakuna.
Tuenda vizuri.
Mhm.
Kuna wanawake nao wameanza mambo haya. Kundi fulani la wasichana hapa Nairobi waliingia katika club Za kujifundisha karate. Kujifundisha karate kawa muna nini nyinyi? Waume wa siku hizi ukitozijua hizi atakumaliza. Lakini hino kweli, mmoja akamjaribu mume akamkata ile ni hino ya shingo, akafuitafuita kama kuku alichinjwa ni hino, ikawa mambo basi. Akarudi yeye mwanamke tena, basi sikukusudia mimi, sikujua hivi.
Alikuwa afanyia practical.
Kwa hivi wanapatikana pia wanawake washari wa kupiga waume zao.
Sasa hawa wewe mwenyewe umeeleza Sheikh kwamba wamejibidiisha kujifundisha kwa sababu wakupambana na watu wenye kuwapiga.
Hawana wame
Eh? Ukijua kuna wanyama mwitu karibu na nyumba yako utaeka seng'eng'e.
ni kweli. Lakini kwa mume kwamba yeye ni mpigaji na wewe ukaenda ukajifundisha kufanya mazoezi ya kujua kupiga ndio mupigane, kupigana huku kwaweza kuwaletea hasara siku moja ambayo si sawa sawa. Haswa mwanamume aweza kuwa yuko tayari kukusamehe, lakini akiangalia kofi ulilompiga limemtia alama ya uso, ataulizwa huko, akupiga makofi ni nani wewe? Sasa akapigana kwa sababu ya hasira ya kuwa ameshindwa na mwanamke. Liko hilo kwa wanaume, kushindwa na mwanamke ni jambo kidogo la uzito.
Ego. Haya, tutarudi.
Kwa hivi adabu za Kiislamu kupigana kusiweko hakuna.
Hakuna, hakuna.
Naam.
Shukran Sheikh, wacha tuende kwenye pumziko letu lingine, lakini inshallah nikirudi tunaomba tulieleze pia kwa usawa hili kwamba wapo wanawake ama hata wanaume ambapo ndani ya nyumba yake ya ndoa mtu ile amani huwa haipendi iwepo.
Naam.
Tutakuja kujua hilo, mtazamaji, baki nasi.